Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully ya kwamba unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend kwa zile bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zinakula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Msimu fulani hivi bomba zaidi, msimu wa kiburudani ambapo tumeweza kuiona show nzima ya Fiesta kama inazidi kutimua vumbi katika baadhi ya viwanja hapa Tanzania, na vile vile pia wasanii wakali kama wakizidi kutisha hivi. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kuannounce ya kwamba hivi karibuni litakuja tamasha la Wasafi Festival ambalo litatimua vumbi katika viwanja vya hapa Tanzania, na hitimisho lake basi ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 pale nchini Nairobi, Kenya. Vile vile pia pale ndani kama chombo kiliweza kuwashwa hivi, I mean Wasafi TV, na kauli mbiu ilikuwa inasema ya kwamba ya kwetu sote. Pale ndani tuliweza kuona ya kwamba zinapigwa ngoma za wasanii wote bila kuangalia ya kwamba kuna misunderstanding baina yao au vipi. Vile vile pia support kubwa sana imeweza kutolewa kwa ngoma za wasanii tofauti tofauti akiwemo pia Alikiba. Swala la msingi ambalo nalojiuliza, je, Alikiba atasainiwa kuweza kuperform katika tamasha la Wasafi Festival? Kama siko na majibu sana hivi, kwa sababu tunajua kwamba Alikiba vile vile pia naye ana wasanii wake ambao anaowasimamia pale ndani, ndio kitu ambacho nazidi kujiuliza zaidi. Lakini vile vile tukiweza kurewind nyuma kidogo, tunaweza kukumbuka ule usemi ambao uliweza kusemwa na meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK. Aliweza kusema ya kwamba lebo ya Alikiba ambayo ni Rockstar 4000 pamoja na lebo ya Diamond Platnumz ambayo ni WCB hawana tatizo lolote, vile vile wanawasiliana mara kwa mara, ndo kitu ambacho so kwa uthibitisho hapo hivi tunaona ya kwamba inawezekana basi Alikiba akaja kuperform katika tamasha hilo hapo kubwa kabisa la Wasafi Festival. Lakini pia Abdul Kiba ambaye ni mdogo wake Alikiba, naye pia vile vile leo kusema ya kwamba yuko tayari kufanya kazi na wasanii wa lebo ya WCB, lakini sio kuingia katika lebo hiyo hapo hivi. Ikiwa kama mtonyo uko vizuri watafanya kazi, kwa sababu lengo na dhumuni ni kuweza kutengeneza hela pale kati. Kama nisiwe na mengi sana hivi, drop your comment hapo chini alafu uweze kuniambia lolote. Hii hapa hivi imekaaje? Vile vile kama Alikiba akija kuperform hivi katika tamasha hilo hapo hivi la Wasafi Festival, wewe unahisi ya kwamba itakuwaje? Kama nisiwe na mengi sana hivi, drop comment yako alafu uweze kuniambia lolote. Vile vile usisahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu iliyoandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then waweza kuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa gudi sana hivi nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.